Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Pale ulipo ukiwa unazidi kufuatilia channel yetu ya YouTube ya Kismaty TV, ya TV Online. Moja story ambayo tunaamua kukusogezea kwa siku hii ya leo ni story ya kisiasa ambayo Watanzania wengi sana wangependa kufahamu yaliyojiri. Ni kwamba bungeni jijini Dodoma siku ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2019 mwaka huu, kuna jambo ambalo liliweza kujiri. Ni kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amekubali hoja ya kusitisha mshahara wa Tundu Lisu. Kumbuka safari na mahojiano ya mbunge wa Singida Mashariki nchini Tanzania Tundu Lisu zinaendelea kuzua mjadala nchini Tanzania, na sasa limetolewa pendekezo kuwa mshahara wake bungeni usitishwe. Na Lisu alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana nje ya makazi yake mjini Dodoma Septemba 17, na toka wakati huo yupo nje ya Tanzania ambapo amekuwa akipokea matibabu. Awali ilianzia jijini Nairobi, Kenya, na mwaka mmoja uliopita kuhamishiwa Ubelgiji. Hata hivyo, katika majuma ya hivi karibuni Lisu ametoka Ubelgiji na kuzuru nchini Uingereza na kufanya mahojiano na runinga ya BBC, kisha kazuru Ujerumani na kufanya mahojiano na runinga DW. Kwa sasa yupo nchini Marekani na ameshafanya mahojiano na runinga ya VOA, Voice of America. Kote huko Lisu ambaye ni mbunge kupitia chama cha upinzani cha Chadema ameendelea kusisitiza kuwa serikali ya Rais John Magufuli ilikuwa na mkono kwenye shambulio dhidi yake. Pia amelishambulia bunge chini ya Spika Job Ndugai na kumtelekeza na kushindwa kulipia matibabu yake nje ya nchi. Kauli hizo zimekuwa zikichochea mjadala ndani ya Tanzania, na siku hiyo ya jana suala hilo limejadiliwa bungeni. Mbunge wa Geita kupitia CCM Joseph Kasheku maarufu kama Musukuma alihoji kupitia mwongozo wa spika ni lini bunge litasitisha mshahara wa Lisu aliyedai kuwa amepona na sasa anaitukana serikali na bunge. Musukuma ametoa kauli hiyo siku ya Alhamisi bungeni jijini Dodoma baada ya kuomba mwongozo spika. Akijibu mwongozo huo, Spika Ndugai amesema hoja ya Musukuma ina mashiko na suala hilo linahitaji kuangaliwa kwa upekee. Haya ndo mambo ambayo yaliweza kujiri bungeni. Tazama klipu hii uweze kufahamu.
Ziko sheria zinazoweza kumruhusu mtu kuitwa mgonjwa, lakini tunaona Mheshimiwa Tundu Lisu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Wiki moja iliyopita baada ya Lisu kurejelea hoja yake kuwa bunge halijamlipa hata mara moja katika matibabu yake nje ya nchi, Spika Ndugai alikanusha madai hayo kuwa ni ya uongo. Na Ndugai alidai kuwa hadi mwishoni mwa Disemba 2018 Lisu alikuwa amelipwa shilingi milioni 207.8 pamoja na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu yake na wabunge wenziwe, na kufanya jumla kuu ya fedha alizolipwa kuwa ni shilingi milioni 250. Lisu amekiri kulipwa shilingi milioni 43 zilizotolewa na wabunge wenzake kama mchango wao, na kwamba kiasi kingine alicholipwa kinachofanya jumla ya fedha hizo kufikia shilingi 250 ni mishahara na stahiki zake, lakini sio gharama za matibabu. Spika wa bunge Job Ndugai amesema ipo haja ya kusitisha malipo yoyote kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu kwa kuwa bunge lina taarifa zake rasmi za kuumwa na kwamba amekuwa akifanya ziara nje ya nchi. Spika ametoa kauli hiyo alipokuwa akijibu mwongozo wa mbunge wa Geita Vijijini Joseph Musukuma aliyetaka kujua hatua ya bunge kwa Lisu, ambaye kwa mujibu wa Musukuma amesema Lisu amekuwa nje ya nchi akizurura. Hiyo ni moja ya stori iliyojiri kwa hapa nchini Tanzania bungeni jijini Dodoma. Kumbuka, kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari, Lisu ziara zake za huko nje ya nchi inasemekana anataka kugombania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2020. Hii ni story ambayo tunaamua kukusogezea. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali. Hii ni Kismaty TV RV Rich Voice.